Yesu ndiye njia, kweli na uzima wangu. Yeah. Nilipotangatanga bila mwelekeo, nikatafuta amani duniani, nikakusanya vitu vya muda, lakini moyo wangu kabaki tupu, mpaka niliposikia sauti ya Yesu akinialika nimfuate. Nitamtegemea Bwana siku zote. Tafuteni kwanza ufalme wake, tafuteni kwanza ufalme wake, tafuteni kwanza ufalme wake, na yote mtazidishiwa, na yote mtazidishiwa, na yote mtazidishiwa, na yote mtazidishiwa. Moyo wangu nasema ndio, nitamfuata Yesu milele na milele. Aliwahubiria watu mlimani, akiwafundisha njia ya uzima. Wanyenyekevu ni wenye heri, wenye rehema watapata rehema, wenye moyo safi watamwona Mungu. Hayo ndiyo maneno ya uzima. Nitamtegemea Bwana siku zote. Alisema tusiwe na wasiwasi kwa chakula wala mavazi. Waangalieni ndege wa angani, Baba walisha kila siku. Ikiwa huwatunza viumbe wake, je, hata kutunza wewe? Nitamtegemea Bwana siku zote. Aliwaponya wagonjwa wengi, akafungua macho ya vipofu, aliwalisha wenye njaa, akawafariji waliolia, akatufundisha kwa matendo nguvu ya upendo wa Mungu. Nitamtegemea Bwana siku zote. Upendo wake ni mkuu, rehema zake ni nyingi, hazina mwisho kamwe. Aliwaambia tusamehe kama Baba tusamehevyo, tusihukumu kwa haraka, bali tupende kwa kweli, kwa maana upendo wa Mungu huponya mioyo iliyovunjika. Nitamtegemea Bwana siku zote. Mlango mwembamba ni wa uzima, ingawa wengi hupuuza. Njia pana huleta uharibifu, lakini Yesu ni njia salama. Nitachagua kutembea naye mpaka mwisho wa safari. Nitamtegemea Bwana siku zote. Aliwaita waliotaabika na wenye mizigo mizito, akawaambia waje kwake, naye atawapumzisha. Leo nami nimepata faraja mikononi mwa Mwokozi. Nitamtegemea Bwana siku zote.